Obesity au obésité ambayo inawasumbua watu wengi katika siku hizi, maana huo ugonjwa ni mbaya sana, unaleta hata na matatizo mengine katika mwili wa mwanadamu. Sasa lazima tupigane nao ili nao tuupunguze, watu wa Mungu wabaki katika hali salama na nzuri ambayo itasaidia afya zao. Sasa kabla ya kukupatia dawa 7 ambazo nakwenda kuzizungumzia, hebu nikupe mashauri ambayo unatakiwa uwatolee wengine au mwenyewe ukayatumia ili usifike katika hali ya kuwa na uzito mwingi au unene uliopindukia, maana pale utakuwa umehatarisha afya yako. Katika mashauri ambayo nimeyaandaa, kuna mashauri mengi kama 11 ambayo nakwenda kuwapatia, alafu nikimaliza naweka sasa dawa ambazo natakiwa kuzitumia. Shauri la kwanza, acha kula chakula chenye kalori nyingi. Yaani ukila kula kalori ndogo sana. Na ili uweze kula chakula chenye kalori ndogo, unatakiwa ule matunda na mboga za majani peke yake au vyakula vingine vyote vya asili. Hivyo vitasaidia kuwa na kalori ndogo ndani ya mwili. Kwa hivyo hicho ndicho chakula kiliwe sana, maana mboga za majani na matunda vina kalori chache sana. Jambo la pili, tumia nafaka nzima, zile ambazo bado hazijakobolewa. Kama ni mahindi, nenda kayasagishe mwenyewe kabla hujayakoboa, yale ndiyo mahindi yanayohitajika. Kama ni ngano, usikoboe kabisa. Kama ni mchele, ule mchele ambao bado uko sawa, uko fiti, haujakobolewa, pale utakuwa umepata chakula ambacho kinastahili kwa afya yako. Jambo la tatu, tumia mafuta kidogo. Yaani vyakula tunavyovipika tuweke mafuta kidogo sana, au kama inawezekana hata tuache, maana ile itakuwa ni njia ya kusaidia afya zetu na wala hatutaanguka katika hilo tatizo la unene uliopindukia. Jambo la nne, jenga tabia ya kula kwako nyumbani. Hapana kupenda kula hotelini, hapana kupenda kula kwenye migahawa, restaurant. Yaani ule nyumbani kwako chakula ambacho kimeandaliwa vile unavyotaka, na pale utapata usalama wa afya yako. Jambo la tano, kunywa maji ya kutosha. Maji ya kutosha kabisa, lita 2 hadi lita 3 kwa siku. Uhakikishe hayo maji umeyapata, na unapoyapata yatakusaidia kudhibiti afya yako na wala unene hautapindukia, hautaanguka kwenye shida ya obésité. Jambo la sita ni kufanya mazoezi ya kutosha, angalau dakika 30 kwa siku, 30 minutes par jour. Mazoezi ya pekee, mazoezi ambayo yatasaidia mwili wako kuondoa kalori nyingi nje, japo umetumia kalori chache. Yaani tumia kalori chache alafu utoe kalori nyingi nje. Hiyo moja kwa moja inasaidia mwili wako kuwa katika usalama. Maana ukila kalori chache unatoa kalori nyingi, hiyo moja kwa moja inapiganisha hali ya kuwa na uzito mwingi. Kwa hivyo ili ufikie hayo, fanya mazoezi ya kutosha, na ikiwezekana kuna wakati nitakuletea video za kuonesha mazoezi ambayo yanahitajika kuhusiana na jambo hili. Kitu cha saba ambacho utafanya, kutokula vyakula vya mafuta. Vile vyakula ambavyo vinatengenezwa tunakuta ni mafuta kama Blue Band, acha. Kama mayonnaise, hiyo ni mbaya. Vyakula kama nyama, vyakula vibaya sana kabisa. Hivyo vinasababisha watu wafikie mahali ambapo sio pazuri. Chips au frite, ile ambayo yani ni chakula unakipika tu kwa mafuta hadi kimeiva, hicho chakula nacho ni kibaya. Yani chips kwa aina zake zote ni mbaya, tena ni mbaya. Hata kuna wataalamu wengine wanasema kwamba aliyekula chips yuko kama mtu ambaye amevuta bangi tena nyingi yenye kujaa kwenye sahani. Kwa hivyo hivi vyakula tuviache. Kitu cha nane, acha pombe.
Usionje hata kijiko, acha. Pombe ni mbaya, inasababisha watu wawe na unene. Na kwanza naona watu wengi anakunywa pombe, na huku anapokunywa pombe anafanya na mambo mengine, anakula nyama zile nyama choma. Wewe unahatarisha afya yako, kesho utakufa haraka sana. Watu mnakunywa maziwa mnaweka sukari, acha pale, unaihatarisha afya yako. Maziwa na sukari havichanganywi hata kidogo. Yule ni ulozi wa hatari ya juu, wa hali ya juu. Kula chakula chote cha aina ya kunde. Vyakula vya aina ya kunde kama dengu, kama maharagwe, kama njegere, kama soya na vinginevyo. Hivyo vitu, hiyo chakula cha aina ya kunde ni vyakula ambavyo vinahitajika sana ndani ya mwili. Vina protini nyingi lakini havina yale mafuta. Sasa chakula chenye protini kinasaidia sana kudhibiti hali ya unene uliopindukia. Miongoni mwa matunda ambayo natakiwa kula, tunda zuri kabisa linalodhibiti hiyo hali ni tikiti maji au watermelon. Kifaransa unaita pastèque. Hilo tunda ni zuri kwa watu ambao wana unene wa kupindukia, linasaidia kupunguza unene. Kwa hivyo lazima watu walitumie. Unajua limejawa na maji mengi. Sasa yale maji yakijaa matumboni yanaondoa hata yale yanasaidia yale mafuta kuanza kuondoka moja kwa moja. Kwa hivyo tikiti maji ulile kama wewe ni mnene, anza kulitumia kwa wingi. Jambo la mwisho, hapana kunywa maji unapokula. Leo naona hata watoto wengi wamewasumbua. Mtoto anakula alafu kikombe cha maji hapo, anakula anakunywa. Unahatarisha afya ya mtoto wako na utalia siku moja, hata mwenyewe utajuta. Kwa hivyo haya mashauri yazingatie, maana kutokana na haya mashauri na dawa nazokwenda kupatia ndipo zitafanya kazi. Hizi dawa zisikilize, lakini kwa kuzifanya ili kuzitumia zifanye kazi vizuri, zingatia haya mashauri. Acha nyama, narudilia, acha nyama na vyakula vingine ambavyo vimekobolewa. Kula matunda na mboga na unywe maji mengi. Fanya mazoezi ya kutosha, halafu utaangalia unene wako utakwenda ukiisha. Sasa umeshaanguka katika tatizo la kuwa na hiyo hali ya unene uliopindukia, yaani obesity, uzito umepita kiasi. Utafanyaje? Zipo dawa 7 ambazo leo nakwenda kukupa na kwenda kukuonyesha, kukuambia namna ya kuziandaa, halafu uzitumie wewe, utaniambia baada ya siku chache. Nianze na dawa ya kwanza. Dawa ya kwanza inahusisha limao, inahusisha tangawizi, inahusisha tango. Vitu vitatu: limao au lemon citron Kifaransa, tangawizi na tango. Tango Kifaransa concombre. Unaviandaaje? Chukua tangawizi 1 hadi 4. Zikiwa kubwa chukua 2 au 3, lakini sasa 2. Kama ni ndogo chukua 4. Halafu chukua limao 1 na baadaye uchukue tango 1, kokombre 1. Vikatekate, ukatekate vipande vipunje vidogo vidogo, yani viwe vipande vidogo vidogo. Kisha ukishavikata vile vitatu, tangawizi, limao na tango, unaloweka kwenye maji, kwenye lita 1 ya maji. Unaviacha vinakaa pale muda wa masaa 12. Ndani ya hiyo lita 1 ya maji niliyokuambia, vinabaki humo muda wa masaa 12. Dawa yako itakuwa imeandaliwa vizuri. Sasa utachuja yale maji. Baada ya kuchuja, asubuhi kunywa nusu lita, kabla ya kula kitu chochote. Nusu lita kabla ya kula kitu chochote. Asubuhi kabisa haujala chochote, kunywa nusu lita moja. Baada ya kunywa, baada ya masaa 2 ndio unaweza ukala kitu fulani, lakini kabisa wakishe umekunywa haujala chochote. Jioni kula kwanza, halafu baada ya lisali moja unywe sasa hiyo nusu lita nyingine ambayo iliyobaki. Hiyo dawa ni nzuri sana. Nimesema asubuhi kunywa nusu lita ya maji hayo ya mchanganyiko huo kabla ya kula chochote, na jioni unatakiwa kula kwanza. Baada ya kula ukae saa 1 ndipo unywe hiyo lita moja, hiyo nusu lita ambayo imebaki tena, na halafu ufanye haya kwa muda wa siku 7. Au hii dawa baada ya kuwa inatunza huu unene uliopindukia, ina magonjwa mengine ambayo inayamaliza mwilini. Ugonjwa wa kwanza, inaondoa sumu mwilini. Kwa wale ambao wanapenda kunywa walikunywa sumu, ukitumia sumu inaisha mwilini kabisa. Kitu cha pili, inaondoa mafuta mwilini, bad fat, mafuta mabaya kabisa yaliyo mwilini inaondoa. Jambo la tatu, inapunguza uzito mwilini, na ukumbe kile ndicho tunalenga sana. Inapunguza uzito mwilini. Jambo lingine, inasababisha mwili kukaa vizuri. La kufuata, inaondoa matatizo ya shinikizo la damu, hypertension, nayo inakwisha kwa dawa hii kabisa. Halafu ya mwisho, inamaliza ugonjwa wa kisukari au diabetes, inaimaliza kabisa. Lakini ili imalize diabete, hii dawa unatakiwa kuitumia siku 7 hadi siku 28 au mwezi. Halafu wale mlio na kisukari utaniambia mwishowe. Kwa hivyo hii ni dawa namba 1 ambayo nimekupatia. Karibu kwa dawa namba ya pili. Dawa namba ya pili inahusisha limao, tufaa na mdalasini, vitu vitatu: limao au lemon citro, tufaa au pome, Wafaransa wanasema, au Kiingereza ni apple, halafu mdalasini. Unaiandaje? Katakata limao mbili, uzikate vipande vidogo vidogo, kisha kata tufaa nayo ukate vipande vidogo vidogo. Ukisha kata limao vipande vidogo vidogo na magamba yake, umekata tufaa moja au hata mbili, umezikatakata, unaweka kwenye sufuria. Ukishaweka vile vipande kwenye sufuria, unaweka ndani lita 1.5 ya maji safi. Ukishaweka ile nusu lita, lita 1.5 ya maji safi, unaweka ndani mdalasini. Nawaza picha bado mnaendelea kuziona. Huu mdalasini unaweka ni huu mdalasini wenye magamba yake, ambao bado uko kama magamba, haujasagwa kama unga. Sasa unaweka jikoni, tokosa kwa muda wa dakika 15, vitokote kabisa muda wa dakika 15. Umeweka jikoni, sasa unasubiri ikianza tokota, hesabia dakika 15. Baadaye shusha, na ukishashusha funika, na alafu pale ambapo umeiweka likae pale kwa muda wa lisaa limoja. Ikishakaa pale kwa muda wa saa moja, wewe chuja mchanganyiko huo. Ukishachuja ule mchanganyiko wake, utachukua kikombe kimoja na ukamulie ndani nusu ya limao moja. Hii utaitumia kwa muda wa wiki 2 au siku 15, lakini utashangaa matokeo yake katika wiki ya kwanza utapata matokeo, ila inashauriwa kuitumia kwa muda wa wiki 2, siku 15 kabisa. Na kama unaona umeshakuwa na unene mzito, unaweza ukanywa maradufu, yaani ni vikombe viwili viwili asubuhi na mchana, alafu utaniambia baadaye. Dawa ya tatu, tunachukua nusu ya kitunguu maji, tunachukua nusu ya limao, tunachukua kijiko cha chai, hiki kijiko kidogo cha unga wa tangawizi, kisha na kijiko kimoja kidogo cha asali mbichi. Sasa unaviandaaje? Unachukua ile limao unakatakata vipande vidogo vidogo na magamba yake. Unachukua kile kitunguu maji unakatakata vipande vidogo vidogo, kisha weka kwenye blender. Picha iko pale, weka kwenye blender. Ukishaweka kwenye blender, tia ndani robo ya lita ya maji, un quart ya litre d'eau. Ukishaweka saga, ila usisage sana. Ukishamaliza chuja au filtre. Kuchuja, unachuja, halafu yale maji ambayo umepata, ile juisi ambayo umepata, weka ndani kile kijiko kimoja cha tangawizi, kile kidogo cha tangawizi, halafu koroga vizuri ili kiwe kinywaji vizuri. Halafu uiache pale ikae kwa muda wa dakika 5. Ikishakaa kwa muda wa dakika 5 itakuwa imekoleana vizuri kabisa. Sasa pale ikishakolea ndio unaweza weka kile kijiko kidogo cha asali, halafu unakoroga tena vizuri, kisha unakunywa mara 2 kwa siku. Hii dawa nayo ni nzuri. Mungu akubariki kuifuata. Twende dawa ya 4. Tunachukua maji ya vuguvugu, tunachukua asali mbichi na maji ya limao. Tunafanyaje? Chukua maji ya vuguvugu, weka kwenye kikombe kimoja cha yale maji ya vuguvugu, kisha kamua limao upate vijiko viwili vya juisi ya limao. Kwa kukamua tu vijiko viwili, weka kwenye yale maji ya vuguvugu, halafu ukoroge vizuri. Ukisha koroga, chukua kile kijiko kidogo cha asali weka ndani, halafu koroga upate mchanganyiko wako uchanganyike vizuri. Utakunywa mchanganyiko huu kila asubuhi kabla ya kula kitu chochote, na hata unaweza kutumia nusu ya glasi moja, nusu moja ya glasi kila baada ya mlo mkubwa. Lakini kwanza kile kikombe unakikunywa asubuhi unapoamka kabla hujala chochote, na baada ya masaa 2 ndipo unakula. Mwenyewe utaniambia matokeo na utanishukuru. Dawa ya 5, hii inahusisha asali peke yake. Tunafanyaje? Asali inajulikana kama kitu muhimu sana ndani ya mwili ambayo inayeyusha mafuta ya mwilini. Sasa ili yayeyushe unafanya namna gani? Hii asali ili kutumikie vizuri, asali peke yake inatosha kumaliza unene ulio nao. Sasa unachokifanya kwanza, hakikisha unafanya mazoezi ya kutosha, yaani unafanya kazi nzito ambazo zitasababisha utoe jasho, zitasababisha utoe mafuta mengi mwilini. Hapo itakufanyia kazi.
Pili, kula vyakula vya asili, mboga, matunda, nafaka zisizokobolewa na vinginevyo. Halafu kitu kingine, pale ndipo unaweza ukatumia asali yako. Utaitumiaje? Chukua vijiko viwili vidogo, vijiko viwili vidogo kila usiku unapokwenda kulala. Kunywa vile vijiko viwili kila siku usiku. Sasa wakati unakaribia kwenda kulala, unakunywa viwili, halafu nenda ulale. Hiyo asali inafanya kazi katika zile saa nne za mwanzo za usingizi. Asali inatosha kufyonza na kuyeyusha mafuta yote yaliyolimbikizwa mwilini. Kwa hivyo asali ni nzuri sana na itamaliza unene wako. Dawa ya sita ni asali na mdalasini. Unachukua kijiko kidogo, yani kile cha chai, cha unga wa mdalasini. Unachukua kijiko kimoja cha asali, halafu na kikombe cha maji ya vuguvugu. Unachukua yale maji ya vuguvugu, halafu yale maji ya vuguvugu yachanganye na kile kijiko kidogo cha unga wa mdalasini. Koroga vizuri hadi uchanganyike vizuri. Kisha funika na uache kwa muda wa nusu saa. Nusu saa ufunike, uache kwa muda wa nusu saa ili yale maji yapoe. Baada ya kupoa, chukua kile kijiko cha asali, weka ndani, koroga pia. Baada ya kukoroga, wewe kunywa asubuhi na jioni, yani mara mbili kwa siku. Lakini unakula asubuhi, unakunywa kabla ya kula chochote, halafu baada ya masaa 2 ndio unakula. Jioni nayo unakunywa baada ya chakula. Halafu wewe katika siku chache wewe utaniambia, maana nataka nyote muwe na afya njema. Dawa ya mwisho ambayo ndiyo ya saba ni zile dawa ambazo zimeshatengenezwa tayari. Yaani kuna watu huenda vitu vingi hapa kuvitengeneza unaona vitakuchukulia muda, vitakusumbua. Sasa unataka uweze kuwa na dawa ambayo imeshatengenezwa. Usijali, hizo dawa zipo. Kampuni ya Neolife imeshakutengenezea kila kitu kinachohitajika kwa ajili ya afya yako. Na katika afya hii ya kupunguza unene imeshamaliza, imekutengenezea wewe tu kunywa. Utaniambia kwa muda wa miezi kama mingapi wewe umebaki unakuaje. Sasa hizi dawa walizo nazo, moja ni dawa inayoitwa Neolife Shake. Neolife Shake, picha hii hapa nimeweka. Hicho ni kirutubisho kizuri sana kinachokabiliana na unene na uzito uliopindukia. Ya pili kuna Neolife Tea, chai cha Neolife. Hiyo Neolife Shake ni unga, lakini Neolife Tea ni majani ya chai ambayo ni chai cha kijani kibichi. Hivi ni vizuri sana. Wewe kavitumie, utaniambia. Ongeza dawa inaitwa Fiber Tablet au Fibre. Picha nawaza naendelea kuziweka, mnaziona vizuri sana. Ongeza ndani dawa inayoitwa Amiton. Halafu utaniambia. Hizi dawa ukazikunywa pamoja. Wengine ukitaka, kama una pesa, tunaweza kuongezea dawa nyingine inaitwa Provitality ili sasa afya yako iendelee kabisa kabisa. Lakini hata kama hiyo Provitality haipate, hizi zingine zinafanya kazi. Ila ukitaka iwe strong kabisa, mwili wako uwe haraka sana, unaweka na hiyo Provitality, itakusaidia katika mambo haya. Ila Hizi dawa nazo unapozitumia unatakiwa kunywa maji mengi ya kutosha, lita 2.5 hadi lita 3 kwa siku, na ufanye mazoezi ya kutosha. Halafu baada ya siku chache wewe utaniambia na utanishukuru. Ndugu yangu na dada, usongeze kuteseka kwa sababu ya shida hii. Unene unaleta matatizo mengi, hata unaleta shinikizo la damu. Hiyo dawa hiyo nayo ndio itafuata video hii ya shinikizo la damu, hypertension. Nitaizungumzia baada ya video, yani video itakayofuata ni hypertension, hypertension. Wewe utafuatilia vizuri. Sasa huu unene kupindukia unasababisha hayo magonjwa na mengine mengi. Ndio maana tupigane na huu unene kupindukia, nawe utaangalia na mambo yako yatakuwa sawa. Basi mimi niite Jimmy Zaza toka nchi ya Kongo, mji wa Goma, na ambaye nakurushia video hizi kwa ajili ya kukusaidia kiafya. Basi ni kwako kutafuta dawa hizi, ni kwako kuzitumia na ni kwako kuziandaa. Na ikiwa una mengine ya kuniambia, weka hapo kwenye comment, ila usisahau kusubscribe na usisahau kuwatumia wengine hii video ili nao waweze kusaidiwa kiafya. Kwa hivyo Mungu akubariki na uwe na kila la heri. Bye bye.